Katika hii video tuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la mjadala. Na dondoo letu ni ala, anadhani maisha ya leo ni sawa na ule ujadi wa zamani. Na swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la ba, fafanua jinsi msemaji katika dondoo anavyokuza sifa za msemewa. Swali la cha, tathmini sifa hasi za msemaji katika dondoo. Na swali la pili, riwaya Nguu za Jadi ni ya kijazanda, thibitisha. Tuanze na swali la kwanza ambalo linauliza muktadha wa dondoo. Msemaji ni Mrima, msemewa katika dondoo ni Mangwasha, na mahali walipo ni nyumbani kwao ama nyumbani kwa Mangwasha na Mrima, na anamrejelea Chifu Mshabaha baada ya kukasirika hadi kumfukuza Mangwasha afisini baada ya Mangwasha kukataa kuolewa ni Sagilu. Swali la pili, fafanua jinsi msemaji katika dondoo anavyokuza sifa za msemewa. Na msemaji ni Mangwasha na msemewa ni Mrima. Kunradhi, msemaji ni Mrima, msemewa ni Mangwasha. Na jinsi Mrima anavyokuza sifa za Mangwasha ni kupitia kuelewa Mrima. Tunagundua Mangwasha ni mvumilivu, kwani anamvumilia mumewe licha ya kuwa mlevi. Hoja nyingine ni kuwa ujasiri wa Mangwasha unadhihirika anapokwenda kumsaka Mrima kwenye mabanda ya uuzaji wa pombe, mbali na kukabiliana na walevi kule. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anaposaili kauli ya Mrima kwamba shingo haipiti kichwa, kwa kumwambia kwamba hata hicho kichwa kisipotulia huchosha shingo, tunagundua Mangwasha amejikomboa kimawazo. Hoja nyingine ni kuwa licha ya Mrima kumtelekeza Mangwasha pamoja na watoto wao, Mangwasha anaamua kumsamehe na kuridhia arudi nyumbani, na hatua hii ya Mangwasha inadhihirisha kuwa ni mwenye mapenzi ya dhati kwa mumewe. Swali la cha, tathmini sifa hasi za msemaji katika dondoo. Na msemaji ni Mrima, na katika sifa hasi zake moja ni mbinafsi, na licha ya kupewa pesa nyingi ni Sagilu, anaamua kuhamia majani na kufaidi pesa zile peke yake kwa ulevi na kuitelekeza familia yake. Katika sifa zake hasi pia ni mwenye tamaa na kuchukua hongo kutoka kwa Sagilu ili kumfanyia kampeni Mtemi Lesulia kunadhihirisha tamaa yake ya pesa. Hoja nyingine ni kuwa ni mpenda anasa na ulevi, na anakiri kwamba pombe ya bwerere haiachi na anahitaji kuvunja mifupa akiwa bado ana meno. Hoja nyingine ni kuwa amekosa kuwajibika na anakuwa mlevi kupindukia kiasi cha kutoweza kuitunza familia yake, na licha ya kuitelekeza familia yake anaachishwa kazi kwa kutowajibika kazini. Katika sifa zake hasi pia ni mahafidhina na bado ameshikilia mawazo na itikadi za utamaduni wake. Kwa mfano anasema, tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Pia ni msaliti na anashirikiana na Sagilu na kuisaliti jamii yake ya Waketwa ambao wanamuona Sagilu kama adui wao wa kisiasa na kijamii. Pia katika hoja tulizonazo ni mwepesi wa kushawishiwa na anashawishiwa na Sagilu na kuingia mtegoni kwa haraka pale anapopewa mlungula ili kumfanyia mtemi kampeni. Hoja nyingine ni kuwa ni katili na anaitelekeza familia yake. Hoja nyingine ni kuwa amejawa na taasubi ya kiume na kama inavyodhihirika anamwambia Mangwasha kuwa yeye ni mwanamume na anaweza kuoa idadi atakayo ya wake bila kuulizwa na mtu yeyote. Hoja nyingine ni kuwa ni mzinzi na barua iliyoandikwa ama iliyoandikiwa Mrima na mwanamke ambaye hiyo barua inapatikana ndani ya mkoba wa Mangwasha, pamoja na yaliyomo katika barua hiyo ni ishara ya maisha ya uzinzi aliyoishi Mrima. Swali la pili linauliza jinsi jazanda inavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na kwanza, jazanda ni mbinu ya kisanaa ambapo jambo hulinganishwa na jingine kwa kutumia lugha fiche. Na katika hoja zinazodhihirisha jazanda ni kuwa ndoto ya Mangwasha ni ya kijazanda. Jinyama linalomkimbiza linamwakilisha Sagilu ambaye ni mzee katili anayemhangaisha Mangwasha kwa kumtaka kimapenzi huku akimsababishia matatizo ya kifamilia kwa kumtokomeza Mrima mumewe kupitia kwa ushawishi wa pesa. Hoja nyingine ni anwani ya riwaya ya Nguu za Jadi ni ya kijazanda. Nguu ni kilele cha mlima.
Kitamathali, nguu ni vikwazo au matatizo yanayokwamiza maendeleo ya kijamii kama vile ukabila, unyanyasaji wa wanawake, ubabe dume, uongozi mbaya, umaskini, ukosefu wa ajira, ufisadi na kadhalika. Hoja nyingine ni kwa Mtemile Sulia analinganishwa na mjusi kafiri, na kitendo cha mjusi kafiri kuingia kwenye shimo huku akiotea chakula cha mchwa sawa na mchwa wenyewe ni jazanda ya uongozi mbaya. Hoja nyingine ni mchwa ni wananchi wa kawaida na viongozi kama vile Mtemile Sulia ni mjusi kafiri ambao wanafakamia kila kitu kiasi kwamba wananchi wa kawaida wanabaki katika dhiki kubwa. Hoja nyingine, Siaba anatumia gari jekundu katika shughuli zake na rangi nyekundu ni jazanda ya hatari. Mwanamke huyu ni hatari kwani amejaribu kuwadhuru Mangwasha na mumewe wakati wa harusi yao na pia kuhusika katika kuteketeza nyumba za Waketwa. Hoja nyingine, ndoto anayoota Mangwasha ni ya kijazanda. Anaota akikabiliwa na moto mkubwa huku akikimbizwa na jinyama la kutisha. Moto huo ni kisengere mbele cha moto unaoteketeza makao ya Waketwa kule Matango, na jinyama la kutisha ni Sagilu anayemhangaisha Mangwasha. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anamlinganisha Mtemile Sulia na sindano yenye uzi ambayo haiwezi kukosa kushona. Hii ni jazanda inayoashiria kwamba Mtemile Sulia anadhibiti vyombo vya dola na kwa sababu hiyo ana uwezo wa kubatilisha matokeo ya kura hata akishindwa. Hoja nyingine ni kwa siku ya uchaguzi mkuu, miale ya jua ilianza kuremba mbingu kwa rangi za nzuri za kuvutia, na hii ni jazanda ya matumaini kwa nchi ya Matuo, kwani kiongozi mwenye maono ambaye ni Lonare anachaguliwa kuwa mtemi mpya. Hoja nyingine ni kwa kuna jazanda ya siafu wengi wanaofanya msafara. Siafu hao wanafanya kazi kipunda, lakini wanaokula ni wengine. Siafu hawa ni wananchi wafanyao kazi kwa bidii, lakini wanaofaidika ni watu wachache, hasa wenye ushawishi mkubwa nchini. Hoja nyingine ni kwa kuungana kwa Ngoswe mwana wa Mtemile Sulia na Mashauri ambaye ni mwana wa Sagilu ni jazanda ya vijana kuungana katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Hapo mbeleni walishirikiana na wazazi wao katika kufilisisha nchi. Hoja nyingine kwa mwandishi anasema kwamba Sagilu alipanda upepo, sasa alikuwa akivuna tufani. Hii ina maana kuwa maovu aliyofanya Sagilu sasa yalikuwa yanamsababishia matatizo katika maisha, kwani hata mwanawe Mashauri alishaungana na mpinzani wake wa kisiasa Lonare. Hoja nyingine ni kuwa Sauni anamuuliza Mrima kama anaweza kumsalimia mtu aliyekunja ngumi, na mtu anayerejelewa hapa ni Sagilu ambaye hana nia nzuri na Mrima. Hoja nyingine ni kwa kifo cha Nanzia mkewe Mtemile Sulia ni jazanda ya mwisho wa ufisadi. Mwanamke huyu alishiriki pakubwa kuendeleza ufisadi katika utawala wa mumewe. Hoja nyingine ni kwa Lonare kuamua kumpinga Mtemile Sulia kisiasa kunalinganishwa na kutia kichwa chake kinywani mwa simba, kumaanisha kwamba hatua hiyo ilikuwa ya hatari, kwani alikuwa anahatarisha maisha yake. Baadaye anaonekana akitekwa nyara kabla ya uchaguzi mkuu na hatimaye kupatikana akiwa amejeruhiwa vibaya sana.